Unamwadisia Zuchu, naenda ukampeleka Queen Darleen kwa mganga. Mimi nikasema Mungu wangu, nikamwambia wewe manyonyo, mbona wewe mbaya wewe? Kwani umempeleka Queen Darleen akamloge Zuhura, afu baadaye unampata Zuhura, naomba Zuhura kwamba Darleen anakuloga, tena umempeleka Darleen kwa mganga. Wewe wale wewe yule umjui kama mimi, mimi yule namjua afu namnyea. Queen Darleen ukimtajia jina yule manyonyo anaweza akakupiga na chupa ya konyagi alivyomfanya.
Mbona
Mgombanishi.
ana roho mbaya
Mchawi. Msichana anaamini uchawi kagomana na Mungu, afu yaani amegomana na Mungu. Atakufanikiwa kagomana na Mungu, yani kagomana na Mungu, yani amuelewi Mungu, anafanikiwa kagomana na Mungu. Sijagomana na Mungu.
yule
Baby, mimi nilimpata Zuchu, huyo Zuchu siaseme kama yeye chizi. Nikamwambia wewe, mimi Masha kaniambia hivi na hivi kwamba wewe hapo Darleen kakuloga, lakini hebu mtafute Darleen kwa muda wako, muulize mambo hivi na hivi na hivi ni kweli. Nikampata na Darleen, nikamwambia dadi ya dadi, Masha kampata Zuchu kamwambia wewe umemloga, umefanya saini WCB, wewe unajua kwenda Darleen sasa kama muziki. Baby, nyuma ya mambo kuna watu wabaya kama huyo Kisimi mwenye manyonyo makubwa, ndio maana hayapungui na sidilia zimtoshi na ni balozi. Sidilia zenyewe hazimtoshi na si balozi. Roho mbaya nzuri.
Sio mzuri.
Sasa roho mbaya wewe huyu uje kuona na roho mbaya, afu mtu kitu riziki za watu roho zinamtoka. Kama kuna mtu asingemwacha mimi yule dada nikamuona kweli unamjua Fani Fanusi.
Eh,
Fanusi alimpenda yule msichana. Fanusi alivaga mashine akasema wewe kila mtu ataaga.
alimpenda sana sana.
Fanusi ndiye alikuwa anamweza yule binti. Binti ni kichaa maarufu. Ushawahi kuona sapiosexual ambaye hajui maana mentality, hajijui. Kijitu kitu kidogo akijikua nimerogwa wao kwa mganga, akijigonga kwa mganga, akiota ndoto mbaya kwa mganga, akifeni kwa mganga. Maisha gani haya?
Maisha yake yasikitika sana.
Bebi hata akijing'ata aenda kwa mganga mwezi.
Mimi kuna kipindi kitu kwa tunaongea eti alimwambia Fanusi, yaani mtoto mchawi huyu, sasa sijui alinijaribu kanishinda, bila muamini Mwenyezi Mungu baby. Hey, wewe sio basi mbona umenipeleka kule kwa nani kule kwa
Asa nikwambia kitu anachokitafuta huyu Masha, huyo mwenye manyonyo nampa. Naona kuna mtu ka comment ananiambia kumbe mahali kwa nakuuza. Aniuze mimi au yeye ndio kwa nipa siri za kina Jux na Diamond na wauzia wanawake.
Na ndio anasema kila siku
Na anatangaza.
anasemaga oh namuuza Diamond anawake.
Eti mimi namuuzia Diamond wanawake, namuuzia Jux wanawake, Zuchu hajui na akijua atanichukia hatari.
Na Harmonize pia anasemaga anampa wanawake.
Baby nina message afu hujui nina video na post hapa. Anamchamba Ambalulu na post Snapchat. Yaani leo mimi siachi kitu, siachi mtu, sasa kucheza na moto.
Yaani
Mimi
hapa naelekea kwangu hapa, yaani nakwambia
yaani nakuomba leo usitoke kama uje Goba. Nitakulipa hela kumbe.
yule kwa mambo ya wifi, nyumbani kwangu wifi nini be free nini lakini
Baby kama usitoke, kama unabaki kwako uje huku. Yaani kama nikufuata au nikufuate.
naenda kwangu hapa popote popote saa baby, ndio popote mambo tu.
Baby, msichana alimpata Zuchu akamwambia, hii kasema hakupendi, anakuchukia. Mimi sasa Zuhura na roho ndogo kama yangu akanifuata. Ehe, hivi wewe nasikia hunipendi. Mimi Zuhura nimesema je?
Yaani naijua hiyo.
Kaniambia Masha unaijua toka, sikuweza kumjibu. Sikuweza, wewe naye nisikilize. Sikuweza kumjibu, nikasema mimi sijawahi kuchukia. Wewe umesikia wapi? Umemwambia Masha hunipendi, hutaki kunisikia. Nikamwambia kama umeamini maneno ya kuambiwa, wewe sio rafiki yangu. Mimi sijawahi kuongea. Na kama wewe rafiki yangu ungenipigia simu, nimesikia hivi na hivi bibie vipi? Nikupe maneno mawili matatu.
Eh,
Ila umeamini, achana na mimi, usije mwenye jeuri baby. Nikamwambia nenda mbele mpumbavu ni. Kwa lakini baby binti alikuwa ananifuata, yaani demo demo hawaendani, simpendi. Yaani kama Zuhura kama anataka kujua sasa mpenda nimwambie, mimi siye kuongea. Masha ampendi Zuhura kwa sababu alikuwa dalali wa Bigi.
hadi kesho nampa wanawake bado.
Anampa nani bwana wewe? Zuchu kakamatia namba O.
Na simu na watu bure, eh?
Inazima. No, mimi natoka live. Mimi sina muda wa kuongea live. Unaongea na wewe tu. Mimi na muda wa kuongea jielezea live, namuelezea nani? Baby, kwanza huyo kuchu mwenye manyonyo, huyo dada msanii wao, bila mimi kuambiwa mtambulisho singetambulika. Baby, nina nyota ya Mungu, nyota yangu ya jaa ikiwaka inang'aa.
Nyota yako una nyota ya hela wewe baby.
Baby, na nyota ya hela na nyota ya sasampa, sasampa.
Umeosha umeosha
Na nyota sampampa, na nyota sasampa sampampa. Sijajua ni sasampa au sampampa. Nyota yangu ni sasampa au sampampa.
Umeosha mpenda penda.
Moshwa fedha fedha bitch.
Eh.
Lile kojo langu sina kunywa pombe kali mimi. Lile kojo lako, lile kojo hebu lile kojo langu. Kojo langu na kunywa Red Bull na NS. Maji not friendly. Yaani ile kojo ni langu. Afu nyie mumsikizie Dr. Janabi. Alisema mambo ya mkojo wa njano ndio wenyewe hano. Mkojo mweupe we mgonjwa wewe. Uli
Kwani pombe kali hawaijui au wafanya kusudi?
awe mkojo wa njano pambe. Ukikuja mkojo wa njano hata mwanaume mwenyewe lazima aulizie kinga. Utakufanya mkojo wa njano mwepesi. Mkojo wa njano hivi. Mkojo wa njano namchanganya kwanza kichaa. Alafu mkojo wa njano ni afya. Baby, ingia YouTube andika Dr. Janabi na mikojo. Akuelezee mikojo ina rangi ngapi. Maana mview hata YouTube. Mumwangalie Dr. Janabi. Dr. Janabi alisema wenye mikojo ya njano tuna afya nyinyi.
Hapana, chezea Dr. Janabi.
Dr. Janabi mimi balozi wake from now on. Wewe unataka kudili na mkojo wangu wakati event yako meza maalum haijajaa. Mbona wanawake na ngea hawakuwepo na hatusemi? Haya, mkojo wangu wa njano, mbona meza yako nyeupe? Sio ya njano.
Mbona wanaongea sana jamani? Eh, nyota yako kali kweli baby jamani. Maana leo ameamka, kila mtu kaamka, kila mtu anaongea huku naye.